Mimi naitwa Mwalimu MAXSON MABOJE, ni mwalimu wa shule ya sekondari Iyumbu. Niko hapa leo tena ndugu walimu wenzangu kushare issue ambayo nilikuwa nimeshare kipindi na nyinyi kipindi cha mwanzo, ambayo inahusiana na issue kubwa ya sherehe ya siku ya mwalimu duniani ambayo kiutaratibu huwa inafanyika tarehe 5 Oktoba kila mwaka. Lakini mwaka huu imefanyika dunia nzima. Cha ajabu kwa nchi yetu haikufanyika na inapangwa kufanyika tarehe 13 mwezi wa 12, kitu ambacho kiuhalisia ni kitaaluma, hasa kitaaluma ni kitu ambacho kinatuweza taaluma yetu, kwamba sisi kama walimu ambao tuko makini, ualimu ni fani kubwa na ni fani ya watu ambao wako makini na watu ambao wamesoma. Lakini kwa nini leo hii badala ya kuadhimisha tarehe 5 mwezi wa 10 tunaadhimisha tarehe 13 mwezi wa 11? Lakini kikubwa ambacho kinanifanya mimi niendelee kupaza sauti kuongelea hili jambo ni ishu kubwa. Kwanza moja ni ishu ya bajeti kubwa ambayo chama kinaingia kwa ajili ya maandalizi ya hii sherehe. Maanake tunaambiwa kwamba kwa taarifa zilizopo kwamba bajeti ambayo imeandaliwa ni zaidi ya bilioni 5 na kuendelea mpaka bilioni 7 huko. Kwa unapoangalia kwamba hii pesa ambayo imeandaliwa kufanya hii sherehe ambayo haikupaswa kufanyika tarehe hiyo, hii ni pesa kubwa na ni pesa ya chama, ni pesa ya wanachama. Kwa nini tufanye sherehe kubwa kiasi hiki? Sasa kwa taarifa zilizopo ni kwamba mpaka chama kimeingia kukopa pesa kwenye taasisi za kifedha, taasisi mbalimbali. Kwa nini tuingie mpaka kwenye madeni kwa ajili ya kufanya kitu ambacho kilitakiwa kifanyike tarehe 5 kwa kufuata utaratibu, na sasa hakifanyiki tarehe 5, kimefanyika tarehe 13 mwezi wa 12? Kwa mimi kwangu binafsi bado nitaendelea kupaza sauti na bado sitachoka kwamba hii issue kwangu tu naona kama ni upigaji na ukiukaji wa taratibu za kimsingi za nini za chama. Kingine cha pili, kwa nini tufanye sherehe hizi wakati bado, yani chama kinapata wapi nguvu ya kufanya sherehe za namna hii wakati bado, baada ya chama kingekaa kitulie, kifuatilie madeni, bado walimu wana madeni, wanadai madeni ya likizo, wengine yale ya kuugua matibabu na vitu vingine, watu NSSF, PSSF, watu wanadai. Kwa nini chama kisiingie kwa nguvu kusaidia wanachama wao kufuatilia madeni yao na stahiki zao ambazo wanastahili? Badala yake chama, badala ya kukaa na kudili na matatizo ya walimu wake au wanachama wake, unakuja kuandaa sherehe ambazo zinainkaa kosti kubwa, gharama kubwa za pesa yetu ya chama. Na mimi nasema hivi, hii pesa yetu ni pesa ya kwetu, ni pesa ambayo tunakata kwa mishahara yetu. Sisi mishahara yetu ndio ambayo inakiendesha chama. Sasa kwa nini chama kiingie gharama kubwa kufanya sherehe ambayo ilishapita, badala ya chama kukaa na kuangalia maslahi ya wanachama wake, matatizo yao walionayo na kuyapatia utatuzi? Lingine, kumekuwa kuna tuhuma za rushwa sehemu mbalimbali, na kuna clip iliwahi kutembea kwamba bwana Comrade Maganga yeye anajigamba kwamba yeye anaweza kumhonga mtu yeyote. Sasa nikiangalia na binafsi mimi nakosa imani, na nishakosa imani na Mr. Maganga. Busara tu itakiwa itumike. Huyu mtu kwa nini? Yaani yeye ni nani? Chama ni chetu, sio chama, sio mali ya mtu, chama ni cha kwetu. Kwa nini afike mpaka hatua mtu anakuwa anajitapa tu hadharani kwamba mimi nitahonga mtu yeyote? Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba vitu vya namna hii vipatiwe ufumbuzi ili chama kiweze kwenda kama kinavyotakiwa. Na pia kumekuwa na vurugu kama tulivyosikia, kumekuwa na vurugu ya kufukuzana kwenye chama, kufukuza watumishi. Mara kuna kipindi si yeye huyu aliwakuti, si aliwafanya nini, kuti akawatolea si wanachama na vitu vingine. Kwa nini kuwe kuna vurugu? Ukiona mahali panafuka moshi ujue kuna moto. Kwa maana yake nini? Kwenye chama kwenyewe maana kuna mgawanyiko. Maganga maana yake anatengeneza kundi la watu wake. Ndio maana unakuta kuna kuti wanakuwa wamegawanyika. Inaleta kwa kufukuzana, chama kinakosa utulivu. Kama chama kimekosa utulivu, maana yake hatuwezi kuwa na jambo lolote la msingi ambalo chama kitafanya. Badala yake kila mtu ataendelea kudili na kundi lake na kufanya mambo ambayo hayana msingi wowote kwenye chama chetu. Na kingine ni madeni. Chama kina madeni. Mawakili ambao walitumika kwenye kesi mbalimbali za chama mpaka leo wanadai, na imefika kipindi mpaka mawakili wamekwenda mahakamani kufungua mashtaka. Kingine cha pili, unakuta magari yote na kwa pesa zilizopo, magari yote ya chama hayana bima. Sasa fikiria leo gari ya chama ikipata tatizo inalipwa na nini? Kwa maana kwa nini magari ya chama yasiwe na nini? Yasiwe na bima? Kwa hivi ni vitu vichache ambavyo vinatufanya sisi tunakosa imani na nini? Imani na chama chetu. Ndugu walimu wenzangu, mimi binafsi nimejitoa mwanga.
Mimi binafsi nitaendelea kuongea, nitaendelea kupiga kelele, na mimi binafsi nafuatilia kama mwanachama, na haki ya kufuatilia kinachoendelea kwenye chama changu, na haki ya kusema, na haki ya kupaza sauti kama mwanachama hai wa chama cha walimu. Kwa mimi binafsi, nirudie tena, ningeomba serikali, mamlaka husika, mama yetu Mama Samia, walimu ni kundi kubwa kama nilivyosema mara ya kwanza, walimu ni kundi kubwa, walimu wanafanya kazi kubwa, lakini kundi hili limekuwa linaonewa kila mahali. Na kushukuru sasa hivi madeni, baadhi ya madeni ya walimu yanalipwa. Serikali inachukua hatua kulipa madeni ya walimu. Sasa kama serikali yenyewe imeona ianze kulipa madeni ya walimu, inakuwaje leo ndani ya chama cha walimu, walimu wenyewe kwamba hii sasa ni kwamba adui wa mwalimu ni mwalimu mwenzake, kwamba Maganga sasa anatumia hela yetu kufanya mambo yake binafsi. Naomba mama yetu, narudia kukuomba tena Mama Samia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu, taasisi ambazo zinahusika, tusaidieni chama kirudi kuwa chama cha walimu. Maana sasa hivi kimekuwa ni chama cha Maganga, kimekuwa ni chama cha Madam Lea. Chama kirudi mikononi mwa wanachama. Tusaidieni serikali, mbona mmekaa kimya? Tusaidieni chama kirudi kwa wenyewe wahusika ili mambo yetu yaweze kwenda. Chama hiki kipo kwa ajili ya kutetea maslahi ya walimu na haki za walimu. Badala ya kutetea maslahi na haki za walimu, leo chama hiki kimekuwa ni chama ambacho sasa kinamtweza mwalimu na kinafanya mambo yake binafsi. Watu wachache wasifanye chama kama mali yao, kuendelea kufanya chama kama mali yao na kufanya mambo yao kama wanavyotaka bila kujali utaratibu wowote au sheria na nini, hawajali. Kingine ni mshauri tu Comrade Maganga, wewe ni mtu, wewe ni binadamu, wewe ni mtu mwenye dini yako, wewe ni mtu ambaye unasali. Tuonee huruma na wewe, tuachie chama chetu. Kwa nini ukataliwe? Nimesikia kuna kipindi nimesikia wewe ulikuwa unataka urudi sasa hivi umemaliza mkataba wako, urudi kazini, hutaki kurudi kazini kwako. Una maslahi gani kwenye chama mpaka usirudi kazini kwako? Una maslahi gani? Kwa ndugu walimu wenzangu na Comrade Maganga, wewe ni mwalimu mwenzangu, hebu ifike kipindi uchutame. Fika kipindi uchutame. Yaani wewe ni binadamu wa kawaida, utakuwa ni binadamu wa aina gani ndugu yangu? Wewe ni mwalimu mwenzetu. Fika kipindi ukinyooshewa vidole, kaa chini, itafakari, kiache chama kikiwa salama badala ya kung'ang'ania. Unataka uondolewe kwenye chama kwa njia zipi? Uondolewe kwenye chama kwa njia zipi? Kwa mimi niombe tu Comrade, mimi nakushauri Comrade Maganga, achia chama taratibu, mambo mengine yaendelee. Rudi kazini kwako, kafanye kazi yako ambayo umeajiriwa nayo. Hukuajiriwa kuja kuwa katibu wa chama, uliajiriwa kama mwalimu. Rudi kazini kwako, nenda kafanye kazi, tulijenge taifa. Kwa ndugu walimu wenzangu, mimi kama nilivyosema mwanzo, mimi nimejitoa muhanga. Niko tayari kwa lolote lile. Lakini mimi nina haki ya kusema kama mwanachama, nina haki ya kuongea, nina haki ya kupaza sauti kama mwanachama, nina haki ya kuhoji kama mwanachama. Kwa mimi ya kwangu ni hayo. Niombe tu mamlaka husika tusaidie, zisikae kimya. Chama kinapotea, chama kinaangamia. Mimi ya kwangu ni hayo. Niombe walimu wenzangu nchi nzima, shime, tuamke. Tuamke tukisemea chama chetu, tuhoji. Ni haki yetu kuhoji, ni haki yetu kuongea. Ya kwangu mimi ni hayo tu kwa leo. Nashukuru.